Hatimaye meneja wa TANROADS jijini Mwanza, tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, kasi ya utoaji fedha kuhudumia miradi imekuwa kubwa. Tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, mabadiliko makubwa yameonekana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu, jambo ambalo linachangiwa na utoaji wa fedha za utekelezaji miradi kwa wakati, hivyo kuchangia kasi ya utekelezaji wa miradi kuongezeka. Hayo ameyasema Aprili 23 mwaka 2023 mkoani Mwanza na meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Pascal Ambrose akiongea na waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi miundombinu mkoani humo. Mhandisi Ambrose akitolea mfano mradi ambao kasi yake ya utekelezaji imeongezeka tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aingie madarakani ni pamoja na ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi, ambapo ujenzi wake ulikuta ukiwa na takriban asilimia 25, lakini sasa umefikia asilimia 72. Akiongelea miradi iliyokamilika ndani ya mkoa wa Mwanza, Mhandisi Ambrose alisema tumekamilisha mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Usagara hadi Kisesa kilomita 17. Dhumuni la ujenzi wa barabara hii ilikuwa ni kupunguza msongamano ndani ya jiji la Mwanza. Miradi mingine ni pamoja na mradi ya usanifu wa barabara ya Mwanangwa Misasi Salawe ambayo tayari imeshaanza kutengewa fedha na serikali ili ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Barabara ya Mwanza kuelekea Shinyanga tushafanyia usanifu na kina kinaujengwa kwa njia kuanzia Mwanza hadi Mwanangwa, na kipande kutoka Mwanangwa hadi Shinyanga kitajengwa upya kwa njia mbili. Alieleza katikati ya kupunguza msongamano ndani ya jiji la Mwanza, Mhandisi Ambrose alisema kwa ajili ya kuondoa msongamano katika jiji la Mwanza tumeanza usanifu wa barabara ya kutoka Mwanza Nyanguge kuelekea mpakani Simiyu. Kipande cha Mwanza Nyanguge tumefanyia usanifu kwa ajili ya kujenga njia nne. Aidha, kwa mwaka huu Mhandisi Ambrose amebainisha kuwa wanatarajia kufanya usanifu wa kina wa barabara kutoka Usagara hadi mpakani mwa Geita iliye ndani ya upana wa daraja la Kigongo Busisi. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, mabadiliko makubwa yameonekana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu, jambo ambalo limechangiwa na utoaji wa fedha za utekelezaji miradi kwa wakati, hivyo kuchangia kasi ya utekelezaji wa miradi kuongezeka. Na viongozi wa TANROADS wapatiwa mafunzo kuwawezesha kutekeleza majukumu yao. Viongozi na mameneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS wamepatiwa mafunzo ili kuwaongezea uwezo wa kuwawezesha kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kutimiza malengo ya serikali ya awamu ya sita inavyoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Akifungua mafunzo hayo siku ya Jumatano yaliyofanyika mkoani Morogoro, mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Rogatus Mativila amesema takwimu zinaonyesha kuwa TANROADS ina viongozi wapya ambao wanahitaji kujengewa uwezo kwenye uongozi na hata wale walioteuliwa zamani wanahitaji kukumbushwa kuhusu masuala ya uongozi ili kutimiza malengo ya serikali ya Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye ameweka mkazo katika kuboresha miundombinu ya barabara na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Amesema pia mafunzo hayo yamelenga kuwajengea uongozi viongozi na mawakala katika dhana ya kanuni za usimamizi wa rasilimali za serikali kwa lengo la kuboresha utendaji wao wa kazi na kuendelea kutoa huduma bora kwa Watanzania kufikia malengo yaliyopangwa. Mafunzo haya yanatolewa na mwezesha waliobobea katika masuala mbalimbali ya uongozi katika serikali yanayogusa masuala muhimu ya uongozi wa umma ikiwemo utawala bora, usimamizi wa masuala ya fedha, ununuzi, usimamizi wa rasilimali watu, maadili ya uongozi, utunzaji wa siri za serikali, mawasiliano, itifaki na serikali, utunzaji wa nyaraka za serikali na masuala mengine mengi ya kiuongozi. Amesisitiza kuwa matarajio yake kuwa mafunzo hayo yataleta matokeo chanya ikiwemo kuongeza tija katika utendaji kazi, kupata mbinu za kuongoza watendaji walio chini yao na hivyo kuwapunguzia msongo wa mawazo katika kuwaongoza, pamoja na kuboresha ushirikiano na mawasiliano yenye tija baina yao na watumishi wanaowasimamia.
Hata hivyo, Mhandisi Mativila amesema viongozi wa TANROADS kutoka mrejesho Facebook kwenye jamii kwa kutangaza yale wanayofanya kwa kuzingatia kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatoa fedha nyingi sana kutekeleza miradi, kwani watu hawawezi kujua yamefanyika yapi kama wapati mrejesho. Kuna kazi nyingi sana tunafanya hasa huko mikoani. Rais anatoa fedha nyingi sana tuweze kutekeleza miradi hiyo. Ni taarifa kutoka huko mjini Morogoro. Hatimaye viongozi na mameneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS wamepatiwa mafunzo ili kuwaongezea uwezo wa kuwawezesha kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kutimiza malengo ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.